Pia job tulikuwa nafanya, like we were handling a lot of money. Hadi nikazoea, like wa so nile my dad was paying me salary, nakimbia boutique na buy viatu, like wa nile uko na pesa, like hauna na haina ile kazi ya kufanyia, ni kukula tu na ni. Hey, welcome back again. And what about me telling you about the experiences that I had wakati nilifika hii Nairobi? The first time I ever got hold of money, ilikuwa when I was in class 8, immediately after form class 8, immediately after class 8, my dad had just opened this agrovet and hakukuwa na msi, like alikuwa ametafuta watu wa kusaidia kuuza pale, and unfortunately hakupata. Sasa mi nimemaliza exam pale, niko free nakaa tu home, and he decided, ai, si huyu msichana anaweza kaa pale akanisaidia. So yes, ndio mimi shopkeeper wa agrovet. That is the first time I got hold of money, like money, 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 pesa mingi. Of course primary tulikuwa tunapewa pocket money because nilikuwa boarding. Sasa after which, the next time ilikuwa after form 4. The next time ilikuwa after form 4, he employed me. Have you ever been employed by your parent? Welcome to our family. Alini employ. And this was how it happened. Unaona ile yenye umekuja kuchukuliwa shule after pepa ya mwisho, kwanza ilikuwa prac ya physics. Umekuja kuchukuliwa, nafika home, then nafika home and you are happy. Umefikiria umemaliza stress yote ya maisha, sasa umemaliza shule. Unajua mlikuwa mmeambiwa, in campus you can just walk out of the lecture room if you feel like a lecture inakubore, unaweza tembea tu uende, hata hakuna mtu atakuwa na shida na wewe. Sasa you are happy. Unajua high school wataanza kuwafuatilia, oh, handwriting, sijui compositions, sijui nini. Kwanza mimi nilikuwa nimefurahi juu nilikuwa najua sitaipata na maths tena. Now nimefika home hiyo day, sasa nafurahia. Junior akaniambia kesho, mnajua kutoka ni 6:30. At first I was excited. Naona ile excitement ya kuwa employed at first, nilikuwa nimefurahi. Sasa the following day nimeamka 5. Babangu is a very early riser. Sasa akiamka 5, pia mimi nami nimeamka, tuna prepare nini nini. 6:30 ndio sisi, phew, tumeenda. Hey, that first day as an employee, it was fun. You're doing everything with all your heart, umefurahi, and the day went on smoothly juu my dad was around. Yeah, basically the first month ikapita. Remember hiyo ni December. Msee amemaliza form 4 December, hiyo time watu walikuwa wanaenda kutravel, huko people are sleeping the whole day, others walikuwa na watch two movies. Mi nilikuwa job. I was employed. Now, by the time it reached February, nilikuwa nishazoea. Actually ikafika kitu June, around June, my dad was given a tender kwa Bank Equity and he couldn't do it. Juu alikuwa anataka msee amaliza form 4 na employees wote mwenye alikuwa amemaliza form 4 alikuwa occupied, angeacha shop hivi. So ikabidi mimi niende fanya. So si nikashinda bank another one month interacting with wase wanafanya kazi bank. Alafu pia job tulikuwa nafanya, like we were handling a lot of money. Hadi nikazoea, like wa so nile my dad was paying me salary, at the same time nilikuwa nakula home, ni alikuwa ananipeleka salon, ni alikuwa ananibuyia manguo, like he's the one who was doing everything. So hata I wasn't like, hiyo pesa nilikuwa tu nakaa nayo, nilikuwa nikipata hiyo do nakimbia boutique na buy viatu, like wa ni ile uko na pesa, like hauna na haina ile kazi ya kufanyia, ni kukula tu na ni.
Mtoto. You're just actually ndo nilikuwa naingia 19 years. I was actually in my early 18s, in my early 18s. Now after joining campus, now that day when I joined campus, so see, my dad brought me, alinibuyia bed na he just bought me beddings, akaniachia do, akaniambia niende ni buy utensils, mess, gas, nini nini, hizo vitu. Hiyo akanipea kando. Then akanipatia 4000. Then nikamuuliza, "Hii 4000 ni ya nini?" And he was like, "This is your pocket money. You use 1000 shillings per week." Mm-hmm. At first haikuni hit. Si akaenda akaniacha Juja. Makucha pekee ni 1200. Taka kutengeneza makucha ni 1200. Umepewa 4000. So kusema utengeneze makucha already utakuwa ushaangusha k mzima. Na hii pesa ndio pesa inafaa kubuy food, ndio pesa unafaa kutumia ka credit. Like ndio everything. Mm? So nikakaa nikaanza kuimagine. Sasa hawa wasee huwa wanaendanga ma road trip, wasee wanaenda kuvisit malls, wasee vile macampus students huwa na manguo mingi na viatu mingi. What do they actually remove the money? Hey, nikaanza kufeel high. Nikaa nafinyiliwa. But at the same time, after interacting with a few of my friends, pia nikarealize pia wamechana almost the same amount. So it's like, okay, that's the norm. That's the norm. Anyway, to cut the long story short, after my first exam, after vile nilimaliza tu hivi paper yangu ya 1.1, I decided to look for a job. Guess what? The first job I encountered with was network marketing. Naona hii network marketing ya kurefer watu, hiyo ndio job nilianza nayo. And I was so determined. Like nilikuwa na hii hope, nilikuwa najua hii kitu italipa. As much as watu walikuwa wanasema, "Oh, umekoniwa nini." Actually, I remember somebody told me, "Umepea watu do kisha wewe." And remember sikuwa na pesa. Like kwanza niliingia GIF and babangu alikuwa amenitumia pesa ya rent ya ilikuwa November. Alikuwa amenitumia pesa ya rent, nililipa rent November, sikulipa rent. Hiyo pesa ya rent ndio nilitumia kujoin nayo GIF. We were paying 5500 shillings to join. Sasa si ni ile mmeenda training hivi mmelipa pale 200, alafu mnaambiwa ati this money, you will start making money by in the next one week you'll have already returned the money you've invested. Ui. Mm. Ulimi ni tamu. Si ndio sisi. Vile babangu alinitumia tu hii video kwanza nilikuwa nimeenda hiyo training Saturday na nilikuwa najua natumiwa rent Monday. Sikuwa nangoja hiyo Monday ifike rent itumiwe nika invest. Si nikatumiwa rent nikaweka yote GIF. We msee. First one week nothing. Oh, sijui kuna kubrand. Oh, sijui nini nini. Like you're settling into business, una get. Hey. Sijalipa rent. Second week sasa si ni ile sasa unaanza sasa unafunza vile sijui unafaa kutafuta contacts, vile unafaa kuomba, sijui nini nini, una text wasee. Una text, we, network marketing, it's not for the faint hearted. Una text msee, "Hi." Anakurudishia jibu. You feel like crying. Actually, network marketing ndio ilinifunza the art of kukuwa strong, like kukaa ngumu. Ile yenye hata sahii msee anitusi nini, imagine I won't feel. Ay, matusi tulikuwa tunapata network marketing, akia nani, hakuna kitu msee anaweza nitusi sahii na hata ingi. Utakuwa tu unaji waste. Juu, that thing taught us the art of perseverance. I think I just thank God the fact that it was the first thing I learned in Nairobi was network marketing, because it taught me a lot of perseverance. It really taught me a lot of perseverance and endurance, and it also taught me the art of marketing. Like ile yenye unajua msee akikwambia tu si leo nitarudi kesho, jua tu, ah, huyu ni huyu, huyu ashaenda. Like so many things to do with business, to do with what is it called? To do with what is this called? Selling your stuff, like marketing your products. Exactly, that's the word I was looking for. And I learned a lot. I learned a lot about marketing. So I my first nili and my first money January. That was after nimejoin, nilijoin I think ilikuwa 9th Dec.
So Januari ndo nikapata my first money. Msee, sijaipata pesa yangu yangu ile yenye ati nimehustlia. Hii yenye nilikuwa nalipwa na babangu ilikuwa inatoka kwa babangu. So si ati ni kitu nilienda nikahustlia job nikapata nikaanza. Like sasa hii ni ile yangu yangu kabisa. Kwanza tulikuwa tunalipwanga every Friday. Sasa hiyo Friday imefika. Kwanza niliset alarm 5. Alarm ikaring, nikaamka nikaangalia kwa simu, pesa haijaingia. I was shocked. Nikafikiria ama tena hii nimekoniwa. Sa nikatext upline wangu, nikamwambia, "Msee, mimi sijapata do na nili withdraw." Akaniambia leo kuna slight delay. Kwanza ilikuwa imeshafika 6 sasa. Sijui pesa ilikuwa inaingianga 6 ama sijui ilikuwa inaingia saa ngapi. Sasa hii imefika 7, niko class. Akili yangu hata iko class. Niko nafikiria, nashinda tu nikiasha simu nikiangalia, nasha simu nikiangalia, nashangaa kwa nini pesa haingii? Sasa si nika text upline. Nikamwambia, "Upline, nili withdraw pesa last week na ndio Friday imefika, mimi I've not earned anything. Pesa bado haijaingia kwa M-Pesa." Akaniambia ati kuna delay. Hey. Unajua ukianza kusikia vitu ka delay unaanza kuimagine kitu ni scam. So that's what I thought. I thought maybe this is another scam company again. We! Rangu ilikuwa inadina kidogo kidogo. After I think kitu kaa 2 hours, pesa ikaingia. Mimi nikaangalia, niko naangalia hiyo M-Pesa balance, naangalia niko like, for real? For real hii ni pesa yangu? Do you know to an extent I had to buy credit? Niende niangalie nione kama balance imebaki after hiyo credit ya 20 bob nimetoa, kama this is exactly the balance that's in my M-Pesa. Na si pesa nimepewa na msee, ni pesa yangu yangu. Sasa ni hivyo, like I had to now adjust well in business. Ikabidi niende nitafute saa nguo za kwenda ofisi. Na just hiyo time hauna manguo official. Huko wasee wamevaa heels msee. Hey, wewe unaenda pale na sijui hizi mavitu tunanunua tu hapa sijui 200. We msee. So I had to buy now stuff zile sasa ndio nikuwe like presentable business woman msee. Hey. Now the second week again I earned another cash. I was able, I remember that January I was able to do because of sikuwa nimelipanga hiyo rent ya November. Si ilibidi niambie caretaker atumie deposit, alafu nikaenda kukaa kwa mabeshte zangu kingoja nini vitu zi work out. Now see, after which I continued doing network marketing, kuhustle tu hadi vile COVID iliingia 2020. Sasa vile COVID iliingia 2020, nilikataa kwenda home. Nilikataa kwenda home na I remember my dad akanipigia simu akaniambia, "Umekataa kuja Kitale, hatukutumi pesa juu umegwamilia Nairobi, we're not sending you any money." Si mimi nilikuwa nimejiaminia, nikamwambia ni sawa, nitasurvive. Nataka kusurvive na network marketing na ni COVID, time ya COVID. Si niligwamilia Nairobi, tukafungia Nairobi. Now, during COVID, yeah, it really worked kwa sababu tulikuwa na online meetings, tulikuwa natumia Zoom and people are really wanting to join online stuffs kwa sababu watu walikuwa wamelokiwa nyumbani nini nini. So the first few months of COVID, hey, we were making sales. We were making sales. Mateam zilikuwa zina grow. Sasa nilikuwa hadi nishakuwa team lead. I can even present on a Zoom call. Yaani wasee wananiona tu kama mtu tu, hata hawajui niko 19. They don't even have an idea I'm just 19 years old. Mimi pale nimenyonga times. Yeah. I'm telling them that you need to put this and this and this. I'm giving them strategies on how they're supposed to go along with their business. I'm coaching new members. Well respected. So after some time, nikalearn just during that COVID time, mwezi wa sita, I learned now transcription. I learned transcription. I have been doing transcription ever since. Hey, I didn't even miss to go to class. You heard the online classes. I just wanted to make money. Ukishapata kili, like ukishaguza pesa, hey, you need to be careful, especially if you're in school, because it might lead to not good incidences. Like unaweza anza kukaa ujiambie, sasa kama ana make pesa kama hii na msee mwenye amefanya hii course nafanya ana make hata less 10K, mbona sasa nisome? Hizo those kind of thoughts, they really cross our minds. Wacha tu.
So I see, I did nini, transcription from 2020 around, is it June up to, I'm okay, I'm still doing transcription, but ile yenye nilikuwa nafanya fanya mwenyewe mwenyewe nilikuwa nafanya up to late last year. Last year ilikuwa 2020, yeah, around November, hizo matimes, yeah. After which, there was a time, and this is something that made me realize that Nairobi is full of opportunities. Ni vile tu watu hatutaki kutafuta opportunities. I was just seated in my house and then nikasikia nini, knock on my door. At first I wanted to ignore kwa sababu si unajua kwa hizi apartments unapata wasee wanaomba wanakuja hadi kwa mlango. Mtu anakuja anakuknockia kwa alafu anakupatia ka proforma, sijui ujaze, sijui nini hizo, ama wengine vitu tu funny funny tu watu wanakuja kuknock kwa manyumba za watu wakitaka kufanya. So at first sikuwa nataka kufungua mlango kwenda kucheck. Kitu tu ikaniambia, "Just go and open that door." Now when I went, I opened the door and I met this young man. He was selling knives, very big black knives. And I asked, kwanza nikamuuliza, "Unauzaje?" Akaniambia kisu moja ni 200. Unataka kuuzia comrade kisu 200? Nikamuuliza, "Sasa where is the need I buy that knife 200 and I can still buy four other knives like mine at that price?" Akaniambia, "Basi chukua hizi mbili na tuso." Zilikuwa visu kubwa kubwa, vitu zinakaa fiti. Nikamwambia ni sawa. Then I got interested. Nikamuuliza, "Unafanyia company ama like why are you hawking knives?" And he told me ako attachment, anafanyia company fulani, sijui nini. Mi hata sikusikia hizo vitu zingine alikuwa anasema, vile nilisikia tu company, nikakuwa interested. Nikamuuliza, "Hii company yenu iko wapi? Inafanya nini na nini?" Sasa akaniambia, "Ah, actually, because I won't give you enough good information because I'm just a student, niko attachment, let me give you the number of our director. She's called Director Fiona." E. Anipe namba director, fiti, nipe. See, the young man gave me the number of the director and I texted her on WhatsApp. And I was like, "Hi, my name is Shirleene. I was given this number by someone who was hawking knives. And I wanted to know more about that, about the company." No, she told me, "Write your CV and a passport size photo and fasting skyting guy, that's not me, guys, that's not me, sorry. First thing tomorrow morning at 10. No, be here by 10 tomorrow morning." Kazi tena. Si ni hivyo nikaanza kuhustle kutafuta CV hiyo day. Kwani unafikiria I could wait and leave that opportunity to go? I went to look for a CV. I made my CV and that's how the following day nilikuwa nimeambiwa niende Baraza ni Plaza pale tao, Moi Avenue. Nilikuwa nimepewa directions. Si ni hivyo nikafika huko. Na when I reached there, definitely unajua kwa CV hufai kudanganya. So nilikuwa nimeandika literally everything I had done and everything I was doing, nini nini, hizo zote. Sasa we went for the interview. We were three. Actually, when I reached there, I met another young lady and another young man. And I was the first one to be interviewed kwa sababu hao wengine walikuwa wamekuja na handwritten CV na mimi yangu nilikuwa nimetype, so they had to be one. Karibisha, akaambia, "Go and type. Mwendeni mkatype hizo CV zenu." So si mimi nikakuwa interviewed mtu wa kwanza. Now, during the interview, see, they had because we were supposed to have two copies of the CV, moja nilibaki nayo alafu ingine ilibaki huko. Sasa msee, hii swali ya "Tell us more about yourself." Woo! Kama hujaiuliza hiyo swali, you don't know the weight of that question. Unaweza jifikiria, ujifikirie, sahii umekaa chini unafikiria unajijua, msee, hujijui. You don't know yourself. Ngoja uulizwe, "Tell me more about yourself." Hey! Hey! I was asked that question and I literally knew nothing about myself. Uh, Now after the no during the interview nikaulizwa, juu nilikuwa nimeandika kila kitu pale, nikaulizwa, "Now you are a freelancer, why do you think we should give you this job and we deny those other two people seated outside there, and yet you have another job?" Kaanza kukula kitu. Sikujua vile nilijibu. Mimi nilisema tu vitu zangu hapo, msitaki kujua nilisema nini. Alafu kitu ingine yenye ilinikazia ni the fact that, okay, they wanted somebody who was working from Monday to Friday, and the fact that I was in school, so I was not a qualified candidate. But it taught me something. Nilikuja kujua that Nairobi is full of opportunities. Ni wasee tu hawataki kutafuta. Visu zilini karibu zinipee kazi. Kama ningekuwa tu, unaelewa? Hizo time za maisha zenye hata huelewangi we ni nani. Aki imagine ningekuwa nimepata tu job hivyo. But anyway, to cut the long story short, that was just once. I got conned a couple of times, by the way. Hizi opportunities hizi ziko mingi, lakini wacha nikwambie makono meza Nairobi. I've been conned a couple of times. I'll make a video one day of how I lost money in this Nairobi of ours. Sasa, during this year, this year has not been a good year for freelancers, by the way. And what did I do this year? Oh, there was a time, vitu za kufanya ni mob. Nitatengeneza video siku moja on things that you can do as a student to get something. Something kalitu hivi kakuenda salon, kakununua tu viatu hivi, kakutengeneza makucha nini. Yeah. There's a time I was selling body splash. Nilikuwa nauza body splash. Biashara ilikuwa fiti. Within 2 days I had made a profit of 2K. Kimchezo tu, like kimchezo tu hata na 2 earrings hivi. Those things, they do pay. Then I decided to start my channel. Those are the things I've done this year. Hizo ni vitu nimefanya nikiwa Nairobi na zimekuwa zikinisaidia. And they're still helping me up to now. So yeah, that is my experience in Nairobi. And thank you for reaching up to this far. Kama umewatch video mpaka hapa. Stay tuned for more coming videos, and mimi siwezi sahau kuambia msubscribe. Juu mimi nataka subscriber, so subscribe to my channel. We will figure out how to go about this together. Thanks and bye. Don't forget to comment na mlike pia. See you next time.